Habari za wakati huu, na nimekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo ambaye siku chache zilizopita ametoka kutangazwa au kwa ushindi wa kura nyingi, na leo moja kwa moja ameweza kuungana na tukio hili la kumwenzi Baba wa Taifa ambalo limeandaliwa na Umoja wa Vijana wa kata ya Msata. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Habari nzuri sana za wakati huu.
Kwanza hongera sana kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana. Kwanza kitu cha kwanza kilichovutia ni kumbukizi la kongamano la kumwenzi kumbuka Baba Taifa. Kama unavyojua alifariki siku kama leo. Kwa hivyo ilikuwa ni kumbukizi la kumkumbuka Baba wa Taifa. Kama unavyojua kata ya Msata walifanya leo sherehe za kongamano la kumwenzi Baba Taifa. Sasa kitu kinachovutia zaidi kuja kushiriki na wana Msata katika kuadhimisha kumbukizi ile ya miaka 23 bila Baba Taifa ndani ya hapa kata Msata hii.
Lakini wewe kama mwenyekiti, kwa uzoefu na kulingana na umri wako na vile ambavyo umeweza kumfahamu Baba wa Taifa, unaweza kumzungumziaje hayati Baba wa Taifa?
Na Baba Taifa kwa kweli, kama nilivyosema mwanzo, nazungumzia kwa mema aliyoacha katika taifa letu na sio taifa pekee ya Afrika nzima. Alikisha Baba Taifa kwamba katika uhai wake alisema Tanzania haiwezi kuwa huru kama Afrika isipokuwa huru. Kwa hiyo tunamkumbuka kwamba alikuwa ni mtu ambaye mwenye hamasa, mtu ambaye alipenda maendeleo ndani ya nchi yake, mtu ambaye kwamba alichukizwa na ukoloni. Najua alifanya jitihada ya kupatikana uhuru wa nchi zetu. Kumbuka kwa mema ambayo aliyaacha, ametuachia mambo ambayo kwa kweli nimwambia pale, nimwambia mwanzo, hata ukiyazungumza hata kwa siku 3 huwezi kumaliza. Mema ametufundisha ujamaa, amekataza mambo ya ubaguzi wa rangi, kabila, lakini ameacha Tanzania ikiwa huru, lakini amefanya Tanzania yote wawe wamoja. Tajiri na maskini, alipenda wasio tabaka kati ya tajiri na maskini, na alisema kwamba watu wote waheshimiane kwa utu wetu, sio kwa mali zetu. Kila mtu Mwafrika Tanzania aheshimiwe kwa utu wake. Jambo hili kwa kweli tutakumbuka sana Baba Taifa.
Lakini sasa katika haya yote ambayo yamefanyika hapa na Umoja wa Vijana huu kwa kushirikiana na vijana wenzao wote, labda una lipi la kuwaambia labda katika kutoa pongezi na kadhalika?
Anaambia vijana tu, moja vijana kwanza nawapongeza sana vijana kata hii ya Msata kwa kazi kubwa walifanya. Hii ndio kazi ya jumuiya ya vijana. Naomba tu vijana sasa tumuige, yani tutumie nafasi hii ya kumwenzi Mwalimu kwa kufanya kazi. Kufanya kazi, kuacha makundi, kuacha kujitegemeza. Kazi sio ajira peke yake ya ofisini, hata kujiajiri mwenyewe vijana kufanya kazi, kilimo, mambo mengine, na kutumia mkopo wa asilimia 10 za halmashauri kujiendeleza katika maisha. Mwezi wa Taifa naomba vijana wafanye kazi badala kuwa tegemezi.
Lakini naona pia pamoja na yote na wewe kidogo leo umeweza kushiriki katika namna moja au nyingine hata kwa kuchangia damu. Hongera sana mkuu.
Kwa kweli katika kumwenzi Baba Taifa tumwenzi kivitendo. Na mimi nimesema mwaka huu uongozi wangu utakuwa ni uongozi wa kuonyesha njia kwa vitendo. Asubuhi tulikuwa pale Kiwangwa kwa ajili ya kusafisha eneo la shule. Nimefanya na nimetoa ahadi ya tofali 500. Lakini pia hapa kadhalika, kabla ya jambo lote tumefanya harambee ya kuchangia tunaishi katika mazingira magumu katika kumwenzi Baba wa Taifa. Lakini vile mimi nimechangia damu hapa kwa ajili ya kumbukizi hili la kumwenzi Baba Taifa, kwa maana mimi ni mmoja wapo ambaye katika mwaka huu kwenye kumbukizi hili nimehusisha katika jambo la kutoa damu, kuchangia damu kwa ajili ya mambo ya matibabu ya mbele mbele.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutakie kila la heri.